Alinifurahisha wakati fulani Rostam, unamfahamu Rostam wa Taifa Gas.
Yeah.
Rostam Aziz.
Mmoja kati ya wadau wa Young Africans pia.
Aliwaambia yeye aliniambia Yanga, alafu Yanga mbishi kaniambia, sio Yanga hivi, Yanga mbishi. Sasa mimi sikutaka kumwambia mimi ni nani. Yeye ananijua mimi ni nani, lakini sikutaka kusema. Akasema Yanga au Simba sio klabu za kuuzwa hizi. Hizi sio klabu za kumilikiwa na mtu. Hii yani hii ni nguvu kubwa ya wapenzi kiasi cha kwamba inaweza yenyewe kasimama. Na nimekuambia hivi, ikifunguliwa akaunti kwa njia ya mtandao, siku hizi simu zimezagaa kote, ikawekwa namba ambayo kila mpenzi apeleke pale pesa shilingi 1000 kwa mwezi.
Mno.
Kweli unaniambia wapenzi wa Yanga, unajua wapenzi wa Yanga wako wapi? Mpenzi wa Yanga uko gorofani hapa mpaka kwenye kibanda cha majani yupo.
Kabisa, kabisa.
Umeelewa? Mpenzi wa Yanga yuko kuanzia anaendesha benzi mpaka ambaye anatembea na baskeli ya mbao, yuko mpenzi wa Yanga.
Mpaka chini anakokota. Kabisa.
Na mpenzi wa Simba ni hivyo hivyo.
Lakini Dokta Liki,
Shilingi 1000, shilingi 1000, 1000.
kama utaratibu walioanzisha juzi hapa, hao Simba na Yanga, Samira.
Nani?
Nilikuwa nataka ili alimalize ili alafu ndo tuje kwenye huo utaratibu kama itakuwa ni muhimu, lakini sidhani sana huu utaratibu wa kuungana.
Huu wanaozungumza sasa Dr. Leakey, tayari Yanga na Simba wameshaingia.
Wa kuungana.
Kwamba
Ni nani zaidi? Unaposema nani zaidi, shabiki wa Yanga akisema Yanga ni zaidi, atakuwa anapiga kura pale. Ile kura anayopiga lazima achangie 1000. Kwa hiyo umekuwa ndio utaratibu ambao wao wameweka hivyo. Lakini hiki kitaenda mpaka lini? Kwa sababu tunasema shabiki anayetaka kuchangie unampa nini? Lazima mlazimishe. Kuna harambee kadhaa tumewahi kuziona za Simba na Yanga zinakwamia njiani, hazipati mafanikio.
lakini mimi nikwambie hivi, hakuna njia nzuri kama kumwambia mtu moja kwa moja, kuelekeza utaratibu. Mimi nimekuuliza tu jambo dogo, na nyinyi wenyewe mmekubali hapa kwamba je, kumwambia mpenzi wa Simba na Yanga kwamba tunakuomba kwa ajili ya klabu yako kila mwezi shilingi 1000 weka na jina lako, tunakusajili hapa. Kwa sababu siku hizi, zamani ndio unamwambia Leakey bwana, hebu kaa unaandika. Anakaa mtu na karatasi na kalamu, anakaa na kalamu, marundo ya makaratasi hivi, wewe chukua na wewe endelea chukua.
Anapinda mgongo.
Siku hizi sio hivyo.
Ni mambo ya dijitali
Siku hizi anaweka tu jina lake papa hapo inaingia kwenye centralized system.
Mifumo mpya.
Kwa hiyo hata majina milioni 5, labda niwaambie wenzetu, si tunaonekana mpaka vijijini, labda niwaambie majina milioni 5 yanaingia kwenye simu hii tu.
yanaingia. Of course mpaka
Yani.
Kwenye simu hii tu milioni 5 yote yanaingia huko. Sasa kuna tabu gani? Mtu atafurahi kwamba jina lake linajulikana Yanga Jangwani.
Yeah.
Mwingine atasema jina langu linajulikana Msimbazi kwenye vurumai ya magari na mwendokasi. Maana Jangwani hamna mwendokasi bwana. Unaelewa? Jangwani kuna yale magari tu ya mizigo ndio yanapita pita pale. Umeelewa? Sasa mtu atafurahi kwamba bwana mimi ninajulikana na kweli kumbukumbu yake inakuwepo.
Ipo.
Shilingi 1000 unaniambia kweli? Kweli utashindwa kupata shilingi 1000? Kwa nini unauza kwa bilioni 20 ambazo unaweza kuzipata kwa miezi 4? Kwa nini unauza?
Shida iko wapi?
Mimi nakuuliza swali tena, wewe umeniambia ndio mpenzi wa Simba. Mimi nakuuliza sasa, shilingi 1000 hiyo milioni 5 ni mimi nakwambia, lakini kwa akili yangu naweza kuambia Simba na Yanga wanaweza kuwa na milioni 7, milioni 8 wapenzi Tanzania. Mimi nakwambia kweli.
Kwenye mchakato wa mabadiliko wa Young Africans kuna kitu ambacho wamekintroduce kuandikisha wanachama. Mwanachama anayejisajili anajisajili kwa 29,000, 5,000 ni kupata ile kadi ya wanachama, lakini 24,000 ni ada ya mwaka. Target yao ni kupata takriban wanachama 500,000.
Hawezi kupata.
Ukipiga hesabu hapo
Hawezi kupata. Unajua kwa nini hawezi kupata?
Alafu huko ni mbali sana Robert.
Mimi nakwambia kwa nini hawezi kupata. Kwa sababu Simba na Yanga unajua wana miaka mingapi? 80 na kitu, 90 sasa wamefikisha. Kama miaka yote hii hawajafikisha wanachama 2000, watafikisha 500,000. Ina maana kwamba kuna kasoro. Wapenzi wapo wengi, lakini hawataki kuwa wanachama. Kwa nini hawataki kuwa wanachama? Kwa sababu hawaoni faida ya kuwa wanachama. Kwa sababu mwanachama wa Simba na Yanga, wewe muulize, mwanachama anaelewa kitu kinachoendelea kwenye chama chake.
Okay.
Leo muulize mtu wa Simba, mwanachama wa Simba, unajua nini kinaendelea Simba? Hajui.
Unajua hesabu Simba ilipata hesabu mwaka huu shilingi ngapi na imetumia ngapi na matumizi yalikuwa yapi? We ukitaka ugomvi Simba na Yanga, wewe anza kuuliza pesa ziko wapi.
Mahesabu.
Ah, basi.
Kwa hiyo hatuwezi kugombana Simba na Yanga.
Kwa hiyo haiwezekani, hii ni ndoto ya ajabu. Mimi nimekupa njia rahisi. Njia rahisi hakuna. Hizi ni klabu zina wapenzi.
Ndio.
Waambie hivi, mpenzi tunataka 1000. Mwanachama tutatafuta namna nyingine wanaotaka kuwa kwenye chama. Ukisha kuwa kila hela unaionyesha, mpe mtu kila hesabu, onyesha wazi, kila mtu atakuunga mkono. Lakini sasa hivi ninakuambia ukweli, kila Mtanzania, kila mpenzi wa Simba anajua Simba kuna wizi tu wa pesa. Kila mpenzi wa Yanga anajua Yanga kuna wizi tu wa pesa.
Udokozi upo.
Mimi nakwambia ukweli, na ndio maana Yanga na Simba wanaharibu mpira nchi hii, kwa sababu wao hawashughuliki na mpira, wao wanashughulika na kutengeneza pesa. Sasa bila wao kubadilika, bila watu wanaokwenda Simba na Yanga wenyewe wanaotaka kwenda kushika pale uongozi na nini kubadilika msimamo wao, wanasema sasa twendeni tukashughulike mpira, hauwezi. Ndio maana unaniona mimi naacha, sitaki kugombana na Waswahili wenzangu tukatupiana vitumbua na mandazi. Ndio maana naona tuzungumze mambo mengine.
Na sisi hilo la pesa tuwaachie. Tujikumbushe hili.